Dada.
We kaka, unataka kunivua wigi? Unataka kunivua wigi na kuuliza? Umeshindwa kushika sehemu zozote mwilini mwangu mpaka ushika huku kichwani kwenye wigi. Unakijua kichwa changu kilivyo wewe?
Mfano kwa dadangu, mfano kwa milioni 1 siwezi kuvua hilo wigi.
Hata unipe milioni 10 huwezi kunivua mimi wigi. Labda hii dunia igeuke nakwambia.
Sana sasa nakwambiaje? Mimi nakuahidi wigi lazima nikuvue tena bila hata kutumia nguvu. Utavua mwenye kirahisi kabisa. Ulipoteza kidole chako kiapo ulidondosha. Ulipoteza.
Pumbavu wewe.
Wanawake bwana ukishika wigi umeacha konyoa.
Maleko babu.
Niliwaona tu mnakuja muda mrefu.
Eti.
Kuna matatizo makubwa sana dada, mengi.
Kweli babu, kweli.
Umevaa nguo ndani wewe? Vua wigi lako. Dada na kichwa kibaya sana, mfano babako eh.
Ndio babu, ni kweli.
Umekomaa sana, unajijua?
Najijua babu, ndio maana nimekuja unisaidie.
Nataka nikusaidia vipi kupata bwana isho?
Nisaidie babu.
Kwa sura hiyo sidhani.
Na nikumbuka.
Hapana.
Kumbuke mimi. Sipa juzi nikushika tu kichwa kwa kanda nikupe wigi ukanisema sana. Wewe tangu bilioni siwezi kuvua. Nimekuvua wigi sijakuvua.
Umenivua
Kimetumia nguvu au kirahisi kabisa?
kirahisi.
Kirahisi. Mtoto mdogo anadekeza uchawi.